Sema tu daktari asante. At least wamenipea title deed na ninaamini hiyo kazi yenye unafanya nitapata sasa pesa yangu.
Mimi nitakushika mkono. Siku yenye nitakuachilia mkono ni siku ambayo utakuwa umesettle kabisa. Na hata sijamaanisha nitakuwa nimekuachilia. Kumaanisha hata uko mbele upate tatizo lingine, hata usinitafute. Sawa sawa.
Naam, daktari.
Mimi najua vile mambo itakuwa inaenda. So ukipata mahali rudi kila kitu sasa, usibadilike, kuwa mtoto mzuri.
Alafu napenda pia kushukuru daktari. Yeah, ame expose a lot na at least tunajua the root cause ya reason as to why mimi na mamangu hatukuwa tunaelewana.
Yeah, so guys, unajua mwana venye Jackson amejikuna hapa hivi maze na akaambiwa aende hizo vitu alete maze. So tunamngoja hapa hivi. Unajua daktari umesema sijui kama kuna msichana mwingine ana date nini na ndio wanakula na yeye hiyo pesa, si ndio?
Kuna mwanamke ambaye wako na yeye, huyo ndio umedanganyana. Chenye nakuja huku ndio baada anapeleka huko wanakula pamoja. Ndio maana vile nimepiga darubini huyu mwanamke lazima akuwe hapa. Na vile nilikuwa nimekueleza kwamba ako amesafiri na hata akuwe wapi baada atakuja. Nimpe siku mbili tatu, akirudi takuwa tunaanza hiyo shughuli inaendelea.
Oh.
Baada ya kufika ndio tu hiyo mambo ya pesa sasa, kwa sababu hatakuwa na excuse.
Oh.
So bwana alikuwa na excuse ameekelea huyu.
Mm.
Sasa vile huyu Sasa hana pa kutorokea.
Excuse ameekelea huyu. Hana
Daktari, nimekuja. Ndio hii.
Unaema bro.
Nimeleta. Nimeleta.
Kiburi. Jamaa amejikuna hapa bana, ha?
Kiburi imeshuka.
Sikule kitu ya wenyewe bana.
Daktari, nimeleta, si ni hiyo? Hakikisha ni hiyo.
Na majina mtaenda kubadilisha majina.
Chochote mnataka mimi nitafanya. Sitaki mambo mingi na nyinyi tena. Nimekubali kila kitu.
Sasa mtaorganize mwende mbadilishe hiyo. Mwende change.
Sawa, daktari. Vile tu utasema mimi nitafanya.
Mtoto yangu akileta ukora ukora, pigia mimi. Na hata itahitajika mimi nikuje physical. Sawa sawa.
Okay, asante
Wewe nipigie. Alafu kila kitu utaona vile itaenda. Ndio itaitwa liko sawa.
Asante daktari.
Iko clean.
Confirm?
Nimeconfirm.
Majina ni yake, lakini ataenda abadilishe, mtaenda.
Wewe hiyo shamba mlinunua majina yako haikukuwa hapa. Unaona ni majina zake ziko hapa. Unaona ulikuwa unacheza kila kitu.
Ndio leo.
Poleni sana. Poleni sana.
Ha?
Poleni sana. Pole pole babe, pole.
Bado pesa hujarudisha bro. Hatujafika kwa pesa.
Ndaleta. Shiko tu akirudi ndaleta pesa kila kitu.
Ngoja, ngoja. Mimi hii leo hata nashukuru daktari. Daktari asante sana. Manake mambo mengi hapa mimi nilikuwa sijui. Mimi najua tunajenga na yeye kwa sababu ni bwanangu. Nilijua ananipenda, vile mimi nampenda. Sikujua hizi vitu zingine zote zinafanyika. Wewe kuna kitu ulinifanyia.
Babe, pole.
Si kawaida. Kuna kitu ulinifanyia.
Pole sana. Babe, pole aki.
Na kuanzia leo maneno yako sitaki.
Aki, pole. Babe, aki, pole.
Sitaki story yako.
Sasa babe, ni nini sasa? Si nimerudisha kila kitu.
Urejesha pesa huyu msichana.
Si nimerudisha.
Huyu msichana ametutunza vizuri.
Si pesa tu ndo tunangoja Shiko akikuja.
So sasa ndio umerudi ndio normal
Rejesha.
Narudisha.
senses.
Sasa ndio unaona nasema nimemtunza vizuri.
So guys, ndio nimerudi ndio hii.
Narudisha pesa na kila kitu.
Yes.
Daktari asante sana.
Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. At least sasa mama amefunguka macho, ameona kwa nini mimi na yeye tulikuwa tunaelewana. Hapo sawa kabisa.
Daktari asante. At least nimepata hiyo title deed na najua na wewe nitapata hiyo
Pole sana kijana wangu. Nilikuonea.
Mimi si kijana wako.
pesa.
Mimi si kijana wako, site kijana wako hata. Mimi si kijana wako.
Haya, pole kijana wa mzee.
Tulia basi, tulia bro. Aha.
Mimi nasema tu daktari asante. At least wamenipea title deed na ninaamini hiyo kazi yenye unafanya nitapata sasa pesa yangu. Juu hii familia imenichosha. Helen umenidharau, umenitusi. Wewe umeona kila kitu yenye wamenifanyia.
Unaona.
But at least sasa nimepata hii title, roho at least inaanza kutulia. Nikipata pesa yangu nitaachana nao kabisa.
So usikuwe na wasiwasi, mimi niko hapa. Na vile nimekuambia, baada ya pesa kukuja nitafanya mambo yangu, mtaenda na yeye kwa land transfer. Sawa sawa. Mwende mu transfer. In case of anything wewe nipigie simu, si lazima nikuje hapo. Nitafanya mambo yangu, ataenda huko assign kila karatasi zote ambazo atahitaji kusign atasign. Hiyo title itoke na kwako, alafu baada ya hapo ujipange. Sawa sawa.
Sawa,
Na in case of anything mimi niko available.
Asante daktari.
Alafu anaitwa Jackson.
Yes.
Umeona vile mambo imeenda?
Nimeona daktari.
Na nimeomba msamaha. Sitawarudia kwa mtu yeyote tena. Sasa nimeamini daktari yupo.
Kijaluo kiburi imeisha.
Imeteremka, sasa haiwezi pandisha.
Yaani wajua hata nilikuwa sijaona hii, kumbe aliandika tu jina yake peke yake.
Babe, pole pole.
Ah, wewe kuna kitu tu ulinifanyia si kawaida.
Pole babe. Babe, pole,
Sasa bro, wewe waibiki kuita huyu babe mbele ya mtoto wake mkubwa.
Hapana, hapana.
Nampenda, sinampenda, nampenda bado.
Wewe umenifanyia hizo vitu zote, unanipenda wapi? Ah, hiyo si mapenzi.
Babe, ni shetani ilikuja kati yetu. Mimi nakupenda.
Shetani na shetani ndio shetani. Ndio ulikuja kati yetu. Tulikuwa sawa hadi wakati tukakuja kwa familia yetu.
Shetani alikuwa maybe wangu wa kwanza. Girlfriend wa kwanza.
So bado utaendelea kukaa na huyu?
Ah, siwezi. Siwezi. Siwezi kabisa.
So, wewe ulikuwa unapenda pesa ndio maana alikudanganya?
Hapana, mimi nilikuwa nampenda yeye, lakini kuna kitu lazima alinifanyia huyu. Si kawaida mimi nifanye vitu kama hivyo.
Na mbona mimi ulinidharau hivyo, ukanitusi, ukaniita kero, ukanifanyia hizo vitu zote Helen?
Mama Maya, tafadhali pole. Eh? Mi sidhani kama hata ilikuwa ni mimi. Mi hata nashangaa hizi vitu. Eh?
Ni kweli, hakujua, hakujua.
Nashukuru sana daktari. Kwa hivyo ulifanya kitu?
Nilikupenda sana.
Kuna kitu ulifanya, si mapenzi peke yake. Mbona ni mdhulumu mpaka huyu msichana?
Ni mapenzi tu, hakuna kitu ingine.
Hapana. Hapana.
Sasa
Hii shamba ataenda kuuza ama atafanya?
Wacha kila kitu ikuje. Nataka kwanza tushughulikie mambo ya hela ikifika, hizo mambo ya pesa. Sasa baada ya hapo mwenyewe ndo utaamua kama hiyo shamba utaenda uiuze, lakini vizuri ununue kila kitu ikiwa vizuri, uende uuze hiyo shamba, uende ununue paa kwa sasa, ununue hii mali inakuita mama, sawa sawa, Mali inakuita we mwenyewe, alafu baada ya hapo sasa, kuanzia hapo ujue vile maisha yako itaendelea, lakini kila kitu itakuwa sawa.
Maya. Nimejifunza funzo aki, asante sana daktari. At least nimepata title. Na hiyo pesa naamini itakuja.
So wewe ndio utaamua hapo, muende mbadilishe majina, uone kama utauza hiyo shamba. Yes, from there utajua venye unafanya. So bro, hiyo nyumba imejengwa hapo, sijui utafanya aje sasa. Utaenda ubomoe hiyo nyumba ni yako na huyu.
Mtachukua tu ploti mniachie nyumba.
Sasa nyumba itaachwa aje na iko kwa plot?
Naomba tu mchukue ploti mniachie nyumba.
Hiyo nyumba si pesa yako ilijenga.
Si hata mimi nilijaribu.
Ulijenga na nini pesa yangu?
Lakini nilijaribu.
Pesa ilijenga ilikuwa ya Lily, si yako. Lily, fanya na nyumba vile unataka.
Ni ombi.
Hakuna ombi kama hiyo. Fanya vile unataka.
Regesha pesa.
Naomba nikiwa nimenyenyekea.
Regesha pesa wenyewe.
Mchukue ploti mniachie nyumba.
Hakuna kitu unaachiwa, mwizi. Wewe ni mwizi.
Kila kitu uza.
Na unajua kabla hatujaenda mengi, unajua huyu anaitwa Jackson. Hizo vitu zote ambazo alikuwa anafanya na anatoa kwa umama, hata hiyo mali ambaye ingeingia kutumia hiyo njia ingine, baada ya kupata hiyo mali angekaa na umama bado.
Angemkataa sio?
Baada angemtupa nje. Unaona? Sasa mambo hivi ndio Mungu anafanyanga mambo. Yaani kabla hujakamilisha mambo mabaya na kila na sasa ina backfire, inakurudia.
Ah. Saizi tu umetoka kujikuna kuna unasema anadanganya. Daktari, si tuendelee?
Kuna tena.
Tuendelee.
Nimenyamaza.
Lakini kama atakubali aenda atubu na maisha yake yaendelee vizuri ni sawa, lakini kama ataendelea huwezi jua tutapatania kwingine. Unaweza kaa hivi unasikia tena mwingine ameleta malalamishi tena tupatane. Na sasa tukipatana mara ya pili mtoto yangu, hapo sasa siwezi kuonea huruma. Hapo siwezi kuonea huruma, hapo sasa punishment hiyo si ya kujikuna. Hiyo ndeza amua hata kitu moja ipotee kwa mwili na ukae hivyo. Sawa.
So bro, hapo umelearn lessons, ndio?
Hapo nimesoma yenyewe. Lesson nimeingia. Wanasemanga life inakupea lesson. Before, I mean inakupea exams before lessons. Na nimelearn. Yeah.
Na hiyo idea ya kupeleka wanawake waende wazae ulitoa wapi?
Ni watu tu, marafiki tu kukuambia chochote na unaona yenyewe ni kweli. Na wewe pia unajaribu tu.
But sasa
Unajua hii maisha sasa
Tamaa ya pesa huyu.
Sasa unajua maisha ukishang'ang'ana nayo na ingiani, unatafuta tu njia ingine.
Umelearn lesson?
Ah, tena kubwa sana, kubwa sana. Mimi nilifikiri natafuta mapenzi. Nimepata mtu wa kuni. Hapana, hii si mapenzi.
Wewe amini tu.
Hii si mapenzi kabisa. Hivi ukoroge hivi mpaka tukosane na
hapa mkubwa na mtoto wake ni mkubwa kukuliko.
Sina nilikuwa nampenda toka kitambo.
Bado ana heshima huyu, ana heshima bado.
Unifanye mpaka mimi ni mkoroge msichana wa wenyewe. Tuchukue hiyo pesa yote hiyo, tufanye hizo vitu zote na kumbe ulikuwa unajitengenezea tu wewe peke yako. Hiyo sio mapenzi, nimekataa.
Wewe mbona unapenda vijana wadogo sasa?
Sasa mapenzi haichagui miaka, haichagui mzee wala kijana. Pale unapata roho inatulia, eh? Mtu anakubeba vizuri unatulia.
Haya basi wewe unaweza ambia nini daktari basi?
Mimi namshukuru tu, namshukuru. Eh? Na nataka kuanzia sasa nikuwe mama mwema. Eh? Hata nina mjukuu. Sasa hata hizi ni vitu gani hizi nafanya? Eh? Mi nataka tu nikuwe mama mzuri tu. Na uhusiano wetu mimi na kijana wangu irudi tu iwe vizuri. Na kushukuru daktari. Maanake singejua hizi vitu zote. Eh? Asante sana.
Hata si hatungejua hizo vitu yenye ulikuwa unafanya.
Ni kweli. Hatungejua. Eh?
Wanasema ufanyie kwa giza itajianika tu. Hata ufanye kwa giza ikuwa wapi itajianika tu, na ndio inajianika. Na kama utatoka hapa tena uendelee itajianika tu, tutarudi tu hapa tena. Hiyo tu ndio kitu ambacho naweza sema.
Asante sana daktari. Nimeshukuru.
So we bro, Umesema umeachana na huyu, si ndio?
Yeah, bro. Yeah.
Hautawahi muenda kwake tena kabisa.
Yeah, nataka pesa. Acha tafute watu wako na pesa.
Yo.
Mimi nijenge na maisha yangu. Na nizidi vile vile. Alafu napenda pia kushukuru daktari. Ameexpose a lot. Na at least tunajua the root cause ya the reason as to why mimi na mamangu hatukuwa tunaelewana. So daktari, asante sana.
Oh. So wewe sasa uko single sasa hivi?
Niko na Maya.
Ama ambako upate vitu zako zote kwanza.
Nipate vitu zangu zote kwanza, nishughulike na Maya wangu. Juu mambo yenye mwanaume ule alinionyesha Brian, na familia yao yote kuanzia Helen, huyu kijana. Sasa acha tu nishughulikie Maya.
Unataka kurudi kwa hiyo familia tena?
Siwezi. Hata Maya siwezi mregesha. Ni machungu sana ninayo. Lakini daktari, asante. Nikishapata hela zangu nitashukuru sana.
Sawa sawa, usikuwe na wasiwasi. Mimi nitakushika mkono. Siku yenye nitakuachilia mkono ni siku ambayo utakuwa umesettle kabisa. Na hata sijamaanisha nitakuwa nimekuachilia. Kumaanisha hata uko mbele upate tatizo lingine, hata usinitafute. Sawa sawa.
Daktari.
Mimi najua vile mambo itakuwa inaenda. So ukipata mahali rudi kila kitu sasa, usibadilike, kuwa mtoto mzuri. Ukikutana na huyu mama hata kama amekutesa, usigonge na gari. Salamia yeye, sawa sawa.
Yeah, so
Ndio wanasema penda adui wako. Usipompenda sasa pia unavunja hiyo commandment.
Sasa alafu pia daktari unaona vile utashughulikia huyu Eric manze, juu pia ni kama kuna venye pia anachukuliwa na familia yake. Si vizuri, sawa?
Atanitafuta tu. Baada ya hapo tuongee mbili tatu. Pia njia zake zinyoroke.
Yeah, so guys, wacha tutatafuta huyu msichana mwingine. Ulisema anaitwa aje huyo bibi yako huyo mwingine mwenye uko naye?
Anaitwa Shiko.
Shiko, si ndio? Yeye ndio tunafaa kutafuta. Mkuje na yeye.
Atakuja, ndamleta.
Yeye ndio tujue mahali hiyo pesa iko, then mtumie Lily, sawa bro?
Sawa sawa.
So saa hizi sijui kama mtaenda sawa, mtaenda kama bibi na bwana.
Tutaongea. Hiyo tuachie tu.
Mtaongea? Bro, ni kama unampenda sana.
Nampenda sana, si uongo. Nilikuwa nampenda.
Napenda ama unapenda pesa zake.
Ni shetani tu aliingia. Shetani tu aliingia.
Napenda kutunzwa.
Uniamini tu, shetani tu aliingia.
Kama mapenzi, tafute miaka yake aende apendanie huko.
Sasa bro, tuseme huyu bado amekuamilia huyu, utamuita baba kweli?
Siwezi.
Eh?
Ah, siwezi.
Huwezi muita.
Haiwezekani bro.
Daktari umetuonyesha mambo bana. Huku mambo ilikuwa mingi sana.
Hiyo sasa ni yao, hiyo ni ya kifamili, mambo ya kifamili sasa hiyo inabaki hivyo. Lakini hii ya kudhulumiwa, hiyo lazima niingilie. Hata usiponiita, mimi nitaingia. Sawa sawa.
Bado nisipokuita unajua hata ukiwa mbali saa zingine kama huko, si unajua unafanyanga kazi.
Hata nikuwa mbali mimi naona mambo inaendelea, mimi nafanya yangu, maisha inaendelea. Sawa sawa.
So asante sana manzee daktari, na umefanya lile amepata vitu zako.
Sasa mimi nikimbia mahali, kama nyinyi mtabaki muongee nyuma, mimi sina shida.
Sasa sisi tunangoja tu hiyo Shiko akuje, then from there nitakuita nikwambie venye mambo iko, si ndio daktari?
Sawa sawa.
Haya.
Nimeshukuru sana daktari. Asante sana.
Sawa sawa.
Asante daktari.
So mtaenda na huyu mwende mbadilishe majina.
Sawa.
Sawa. Akikataa pigia daktari simu. Ndio daktari akupigie simu ufanye kazi mahali huko, mambo ikuwe sawa, si ndio?
Asante pia.
Haya.